Moja, mbili, tatu. Karibu sana kwenye W.A TV. Naitwa Suma Kimwanya, ni ripota wako, nipo hapa maeneo. Ni muda wa kulipa madeni na madeni yenyewe ni hii hapa, ni pepa za W.A TV kuleta kama hivi tulivyo. Naweza nikasema kama ni mara kwa kwanza kukutana nasi, naweza nikaomba usisahau kusubscribe, kulike na comment, kwa sababu uwe wa kwanza kupata update zetu za kweli, na pia usiwe mtu wa kutuangusha sana kuweka comment. Na hapa nipo kwao na BRIGHTON, au niseme kwake. Tupo tunakuja kupiga story kwa sababu tumeona kwamba kwenye industry ya sanaa kaka yetu mkubwa ni kama vile ameadimika sana, lakini kuna mambo makubwa ambayo tunayaona kupitia peji zake za Facebook pamoja na Instagram, TikTok na kadhalika, YouTube na hata status zake WhatsApp tunaziona. Tukaona kwamba sio mbaya tuje tupige na story, tujue kitu gani ambacho anaandalia watazamaji pia na mashabiki zake kwa kila ambacho ukimya mwingi umetembea sana hapa. Baza, shikamoo.
Shikamoo ya nini tena ndugu yangu?
Asi, unajua watu wakubwa lazima tuwape shikamoo.
Basi niseme marahaba, ina shida.
Mbona kama vile kuna ugumu fulani au shida nini?
Hapana, sio kama ina ugumu, imenishangaza tu kwa nini uniamkie mimi.
Lakini kwa uhakika ni kwamba mtu akikuzidi umri lazima umpe shikamoo.
Kwa hiyo nahisi kuwa umenizidi mimi umri.
Si salamu lakini heshima.
Eh?
Salamu heshima.
Ah, sasa ina mbaya.
Sawa, mtu hivi akizungumzia BRIGHTON anazungumzia mtu wa design gani?
BRIGHTON ni mpambanaji, BRIGHTON ni mwigizaji. Yeah, BRIGHTON ni baba wa familia. Yeah, mtu wa dini.
Okay, tuanzie hapo. Tuanzie kwanza mwanzo. Ni kwamba mpaka wewe uje ufikie kuitwa BRIGHTON, kuna jina ambalo ulikuwa unajiita mwanzoni au ulipangwa na wazazi. Tuanzie hapo. Jina lako halisi unaitwa nani?
Jina langu halisi ni Dunia Ubato.
Okay, wa kabila Wabembe.
Mimi ni Mbembe kabisa.
Moja ya tamaduni za Wabembe ni kwamba anayevalia sana hereni ni mwanamke, lakini kwako tunaona kama vile tuseme ndo kazi au ndo imekuwaje?
Ni kitu ambacho kwanza mimi na kuna baadhi ya mastaa ambao mimi nawafuatilia ambao ndo wameni-inspire mimi kuwa hivi. So tuseme kwamba ni lifestyle ya kisanii, so lakini sio uhalisia wangu. Yeah, ila ni lifestyle tu ambayo tunavaa uhalisia ambao watu wakikuona waseme yule ni msanii. Yeah. Ila kama ingekuwa ni shoga wangeona kabisa yule anafanania shoga. Sema asili yetu hairuhusu mambo kama haya, lakini tunafanya vitu ambavyo watu wakiangalia hao wanaofanya. Hii ni asili ya kizungu. Wazungu ndio wameanza hivi vitu. Lakini sisi wa Afrika waga tuna tabia ya kuiga vitu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vimekuja tu na sisi tukavipokea. Hata sanaa ikuanza Afrika. Yeah, ni vitu ambavyo tunaiga. Hata kuja kuangalia kwenye kabila letu, tuseme kwenye familia yetu, hakuna muigizaji. Yeah, kwenye ukoo wetu hakuna mwigizaji. Kwa hiyo tukija kusema kwamba mbona, kwa sababu mzee aliye kuniambiaga hichi kitu kipindi bado naanza, aliye kuniambia wewe umejiingiza kwenye mambo ambayo sisi hatujawahi kuyafanya. Achana nayo mambo bana, achana nayo mambo. Lakini sasa hivi wana support kulingana na vile wameanza kuona matokeo hichi kitu, labda udogo na kitu ndani yake. Kwa sababu hata mimi mdogo wangu mimi waga ni sharo, waga na suka, na sasa hiyo ilikuwa ni shida kabisa mpaka kufikia mzee ananiruhusu mimi kuvaa hivi, kuvaa suruali za namna hii, sio rahisi. Kwanza mimi mzee wangu ni shehe.
Shehe.
Yeah.
Mtu mkubwa sana.
Yeah.
Alafu mtoto wa shehe mwenyewe tunamuona kwenye muonekano kama na huu.
Kawaida yeye anaelewa nafasi yake na mimi pia naelewa nafasi yangu. Yeah.
Okay, tuanzie hapo kwenye safari yako mpaka uje kuwa msanii. Kitu gani ambacho kilikusuta sana mpaka ukaja kusema kwamba bwana mimi na kipaji cha kuigiza?
Mimi future yangu ilikuwa inakuja kuwa director. Yeah, ndio ilikuwa ni future ambayo nilikuwa nayo, lakini kuna kitu ambacho kilikuwa ndani yangu. Baada ya mimi kukutana na baadhi ya watu ambao tuliongozana mpaka kufikia hapa, akawa amesema hapana, mbona unajua, mbona kama una kitu ndani yako, sababu mimi nilikuwa najua mambo ya mashwati. Sasa jamaa alivyoona hivyo akawa ameniombaga nifanyeje, ni act kwenye movie yake. Lakini mimi nimeanza kuperform stejini 2013. Yani nimeanza kuperform, lakini mimi nilikuwa nataka sana kuwa cameraman.
Kwa hiyo huo ndo ulikuwa ni mwanzo, nachukua simu na shuti vijana na shuti na hapo umekosea, kaa hivi, fanya hivi, fanya hivi. Kwa hiyo nikajikuta na mimi naanza kuelekeza, nacheza na mimi vile ambavyo wanavyotakiwa kuweza kucheza. Mwisho wa siku yule ambaye alikuwa akicheza, yule ambaye alikuwa ni msanii wangu mimi, ndio maana nilifungua kakundi kabisa. Akawa ananiambia bana, maana ni mshikaji wangu pia. Bana, kwa nini usijaribu hii sehemu, watu wengi wameshindwa? Na mimi ndo nikawa nimeanza kujaribu, tukatoa filamu yetu inaitwa Kids. Kwa hiyo ndio ukawa mwanzo wa Brighton.
Ilikuwa 2020 na ngapi?
Ilikuwa 2016.
Okay.
Yeah, ndo nilifungua hiyo timu yangu ni ya Strikers Family. Nikaanza na hao vijana. Mimi nitaka tu niwe shooter na director, lakini kulingana na vile yani cast ambayo nilikuwa nikihitaji mimi ilikuwa haipatikani, nikaamua mimi mwenyewe nicheze ile nafasi. Kwa nilivyocheza hivi watu wakanipokea, akasema dogo anajua, japokuwa kipindi hicho tulikuwa tuweki movie YouTube, tulikuwa tunasambaza studio, watu wanaangalia. Watu wakaanza kunisifia, unajua sana bwana, unajua. Kwa hiyo mimi naye pia nikaanza kushawishika, unajua umaarufu nao. Yeah. Kwa hiyo mimi naye pia nikaanza kushawishika, nikajikuta nimeingia huko.
Okay. Sawa. Moja ya watu ambao uliona kwamba ni changamoto sana unafanya nao lakini kama vile wanataka kukuangusha alikuwa ni nani?
Sidhani, kwa sababu mimi nahisi changamoto ikitokea kubwa labda itokee upande wangu mimi, kwa sababu mimi kwanza kabla ya kuingia location nakutaniwa nimeandaa mazingira na kisha kabisa hapa hakuna usumbufu. Yaani kama kuna changamoto ambazo waga mimi naziona ni mazoezini ambako waga wanafanyia mazoezi, kwa sababu pale ndo waga naenda kuchagua cast, nataka huyu, maana pale kuna madirectors ambao wanasimamia mazoezi, wanatengeneza wasanii. Kwa hiyo mimi nikiandaa movie, nikiandika, nikikamilisha movie yangu, waga nafika pale nachagua bana, nataka naangalia kwanza performance zao. Nataka kwanza niwape scene ya wasanii nione wanafanyaje. Naangalia performance zao na nataka huyu huyu huyu. Kwa wale wengine ambao bado hawajafikia ile nafasi ambayo nilikuwa nikihitaji, wanaendelea na mazoezi. Ikifikia wakati nao wanachukuliwa. Kwa hiyo ndio utaratibu ambao tunao. Kusema upande wa changamoto, labda wao ndio wanaona hizo changamoto, japokuwa changamoto hazikosi, lakini siwezi nikasema kwamba kuna mtu waga yupo, hapana. Changamoto waga hazikosi location, watu wanaumia, watu wanazimia, watu nini, kuna vitu vingi sana vinatokea kule. Ila sio kwamba watu wanazingua, watu wako poa.
Sawa. Moja ya idea mpaka wewe uje uitwe Brighton, jina neno Brighton limetokana na nini hasa hasa? Na pia ile idea ya kusema kwamba mimi kundi yangu inaweza ikaitwa Strikers Family, imekuwaje mpaka uje kuweka hizo idea zenyewe mpaka uje kuitwa Brighton na hii iitwe Strikers Family?
Kwanza Brighton ni jina ambalo nilipewa na msanii wangu, tuseme tena yani mtu ambaye ameni inspire mpaka mimi kufikia. Yeye ni mtu ambaye ndo chanzo cha mimi kuwa mwigizaji, anaitwa William, yupo Canada. Sasa yeye ndo alinipa jina la Brighton. Sasa kwa sababu mimi nilikuwa sijui meaning of Brighton, yeye alichukulia tu kama jina, bana ni jina tu, mimi nimelipenda, naona kama linakufaa. Okay, na mimi nikampa jina William, nikamwita William, basi na wewe utakuwa William. Sasa sisi ni marafiki wakubwa sana. Sasa ila William ni jina ambalo likija kuangalia ni kama nimetafsiri tu, lakini yeye jina lake kwenye mfano kama vile sio mimi naitwa Dunia, sasa ndo nimwambie utakuwa unaitwa World. Kwa hiyo ni ile ile jina, ni vile tu nimeliongea kwa Kiingereza. Mimi nikawa nimelitenganisha nikaweka Bright On, lakini sema pale imeunganika kwa sababu mtu aiongee vizuri, aseme tu Brighton, lakini ile maana ya Brighton ni bright on, yani ile pale na utenganishi katikati pale kuna on, yani pale kuna on, kuna bright na on, yani kama ni kitu ambacho kinaangaza kwa juu, kipo juu kabisa afu kinaangaza yani.
Na kama mwezi.
Kwa hiyo ukipita tu lazima utakiona. Yeah, yani kipo juu sana kinaangaza.
Yaani tuseme mwezi au tuseme kitu gani?
Kusema mwezi, yani unaweza ukajumuisha mwezi na nyota, kila kitu ndo mimi.
Sawa, neno Strikers Family pia.
Strikers Family ni jina ambalo tumeamua kujipa kwa sababu tulitaka tulete mapinduzi, tuoneshe mabadiliko ya sanaa yetu, ndio maana tukajiita familia ya washambuliaji. Yani ndio maana Strikers Family, yani sisi ni washambuliaji. Yeah.
Sawa, kuanzia hiyo 2010 na zaidi, Siri kubwa ambayo ipo katikati ambayo wewe uliiweka, unajua kwamba hii hapa tofauti na mimi, hakuna mtu mwingine ambaye anaweza akaijua, ni siri gani?
Siri ambayo mimi nimeweka ambayo mtu mwingine anaweza akajua. Nikisema kama mtu mwingine anaweza akajua, hata wewe pia uweze ukajua, ni utakiwi kujua. Sasa nikisema hapa inakuwaje? Siri zipo, lakini mimi waga napenda kuambia watu kwamba tujaribu kujifunza tu kwamba kwa sababu mimi mwenyewe mpaka kufikia hapa, licha ya siri mimi mwenyewe nimefuatilia. Kwa hiyo na wao pia wanatakiwa waweze kufuatilia kitu bora, wajifunze kitu bora tu basi, ndio siri kubwa. Wajifunze kutengeneza kitu bora. Yaani kufuatilia, nawezaje nikafanya kitu kikali zaidi ya BRIGHTON? Nawezaje nikafanya kitu kikali zaidi ya Clam? Yaani ni swala la kufuatilia tu, hakuna kingine. Ni ujifunze tu, unajua kwamba nitaenda sehemu fulani nitafuatilia. Mimi nimeenda Dar es Salaam. Mwaka huu nimeenda Dar es Salaam zaidi ya mara 5. Nimeenda Dar es Salaam. Maana kila mwezi naondoka, naondoka, naondoka. Unajua nakwenda kufanya nini? Watu hawajui. BRIGHTON nipo kimya sana, amezima. Sijazima, mimi nikiachia ngoma hapa yaani inaenda. Sijazima, nataka tu nitengeneze kitu ambacho kitakuwa zaidi ya kile nilichokitoa. Yaani mimi waga sifanyi kwa ajili ya kushindana na watu. Mimi nafanya kwa ajili ya kushindana na BRIGHTON wa jana. Yaani yule BRIGHTON wa jana nimfinye. Yaani nizidi kuwa bora siku zikadi siku zinavyozidi kwenda. Mimi napambana na BRIGHTON wa jana, sipambani na mtu yoyote. Yeah.
Mmoja wewe ku safari yako ya kwanza wewe kuifunga kwenda Dar es Salaam. Sawa, umezungumzia kwamba umeenda mara 5. Moja ya safari yako kwenda Dar es Salaam, kitu gani ambacho kilikushangaza sana baada ya kufika Dar es Salaam?
Ndani ya mwaka huu?
Yeah.
Sidhani, lakini kuna mengi ambayo nimekutana nayo, naweza nikasema ni mambo ambayo yamenifanya niweze kukua. Japokuwa matokeo nyinyi hamyaoni, lakini ni mambo ambayo yananikuza mimi binafsi yeah, niseme tu hivyo.
Najua mjini kuna madini mengi sana ambayo mtu akitoka huku Chechenia akiingia mjini anaenda kufight vitu vikubwa sana. Haya tunataka tujue kitu ambacho umekuja nacho ambacho ni kipya kwa msanii yoyote ambaye yupo hapa nyumbani kwetu. Anaweza akaona kwamba ni funzo kubwa kwako kumfundisha wewe, ni kitu gani?
Mimi sasa hivi utofauti ambao nimeona ni ulete, kwanza ni kuelimisha watu kwenye baadhi ya vitu ambavyo wao hawavijui. Ya, na pia sanaa yetu isiwe tu ile ya kuchekesha, isiwe tu ile ya kuongelea kambi, isiwe tu ile, yani kuna baadhi ya vitu vingine ambavyo watu wanavihitaji kwamba mafunzo mengine tukiachana sisi sawa tupo kambini, lakini kuna vitu vinaendelea hapa kambini, sawa, na sio tu vya kikambi, unaona. Na kuna history ambazo tunaweza kuzicheza kabisa tukasema hii hapa inaongelea kambi na ikaenda. Kuna vitu matukio ambayo, yani matukio ambayo yanatokea kwa asilimia kubwa ambayo yana trend, sisi hatuyafanyii kazi. Tunachukua tu yale ya kawaida kawaida ambayo hata Kenya ikiangalia atasema vyao vya kibembe hivi. Lakini tunaweza kucheza movie ya kibembe bro, na watu wakasema hii ni movie, wabembe wanajua. Lakini sisi tunachezaga movie tu kwamba G3 H3 then wanione basi. Hautaki, hauoni, hutaki nani jirani, yani nchi jirani kusifie, yani wale wabembe wanajua. Tengeneza kitu ambacho watu watasema wale wabembe. Soma kama Tanzania. Tanzania wanajivunia Diamond. Kanumba pia ni mtu ambaye walijivunia sana, japokuwa ndio hivyo ametangulia. Ila Diamond anafanyaje? Anaipresent nchi yao. Yaani watu wanasema Watanzania wanajua bwana, ni kupitia yeye. Sasa sisi tujaribu kufikiri kitu kama kile kwamba ifikie stage watu tusisifiwe tu na watu wa nyumbani, ifikie stage tusifiwe na watu wengine ambao wapo Kenya, wapi huko nchi za mbali kabisa ambao hata hatuwajui. Angalia watu wanafanyiwa challenge na Wachina. Mchina ambaye haelewi Kiswahili, sawa, anafanya challenge, anataka tu aimbe. Unaona, hata Kibembe pia mtu anaweza akakifanyia challenge. Lakini sasa jiulize, je, yani naweza nikatumia njia gani mimi ili kuweza kuwashawishi watu kibembe changu kifike pale ninapotaka? Watengeneza kitu ambacho tu kinajulikana tu hapa. Bana. I make sense.
Mmoja wa wasanii ambao unawasema ambao mnafanya nao na ni wa hapa hapa tu, ambao unaona kwamba huyu bwana kwa kufanya kwake kazi mimi siwezi nikafanya naye kazi hata anipe milioni 10.
Mimi msanii yote akija nafanya naye kazi. Okay. Sema tu ukiwa na maelewano. Mimi sawa tunafanya hivi kwa sababu tunatafuta pesa. Tunafanya hivi kwa ajili ya kuweza kutimiza ndoto zetu, lakini mimi nishai kusema hichi kitu. Mimi nishai tafuta na management kibao. Wao wanakuja tu kwenye swala la hela. Bana, mimi nataka tufanye kazi na wewe, nitakulipa 200,000 mwisho wa mwezi. Sasa 200,000, mimi 200,000 yako itanifikisha wapi? Mimi nakwambia, mimi waga na wachana kabisa. Mimi sifanyi kazi na wewe eti wewe unilipe. Mimi nataka nikulipe wewe. Unaona, tufanye kazi mimi nikulipe na mimi ni ile kupitia kazi yangu. Achana mambo ya 200,000, tutengeneze kazi. Kwa sababu mimi ninaamini nikipata mtu ambaye yupo serious, mimi naweza nikatengeneza movie hapa na ikafikisha viewers milioni 1 na nikapata pesa kupitia hiyo movie. Na sio yoyote 200,000 anakuja kuniambia kwamba eti bana mimi nitakupa 200,000. 200,000 ya kazi gani? Mimi kwani ninafanya kazi kwa ajili ya 200,000? Mimi ninaangalia nahitaji nifike wapi. Ndio kitu pekee ninachopambania. Yeah.
Kwa siri kubwa ni kwamba Brighton sio mtu ambaye anataka hela ndogo.
Sijasema hivyo. Mimi mtu tukielewana tunafanya kazi. Awe hana hela, awe hana hela, sema tu kwa tuna maelewano mazuri bana. Bana mimi nataka hiki na mimi nataka hiki. Akili zetu zikimatch tunafanya. Mimi naweza kufanya hata bure. Unaona? Lakini sasa nataka nilipwe na kazi yangu, hapana wewe utoe hela zako ambazo umeingia kwenye company umeenda kuhasa uje unipe mimi hela, hapana.
Hiyo hutaki.
Mimi sitaki. Hiyo hapo utafikia stage utanikimbia, ah, udogo ananila hela sana. Lakini tukifanya kazi ambayo inaingiza hela, hayo ndo mambo.
Hivi achilia mbali, nataka nione comment ya watazamaji pale. Kitu cha kwanza kikubwa ambacho unaona kwamba hichi naweza nikafanya alafu mtu mwingine aweze akafikia ni kitu gani?
Kitu ambacho naweza nikafanya ambacho mtu mwingine aweze akafikia. Mimi
Si Brighton mwenyewe lakini.
Swali ni ngumu.
Sio yule wa zamani ujue.
Swali ni ngumu. Mimi sijui, Mungu ndo anajua. Unajua?
Lakini si unajiamini? Mtu akiwa anajiamini anajua kwamba naweza nikafanya hiki. Bwana, nikiangalia kwenye industry zetu hapa mtu fulani hawezi akanifikia. Yeah.
Kuhusu swala la kufikiwa, mtu kunifikia. Mimi mwenyewe hapo zamani sikujua mimi kama nitakuja kukua hivi. Lakini Mungu ndo amenibless mpaka nimefikia hapa. Kwa hiyo siwezi nikamdharau mtu eti kisa hajafanya bora, yani kisa hajafanya bora zaidi yangu eti ndo niseme kwamba hawezi kunifikia. Hapana, Mungu ndo anabani mtu, Mungu anaweza akambadili tu leo na akafanya bora zaidi yangu. Kwa hiyo ni swala tu la kusema mimi waga napenda tu kuwashauri wafanye, kwa sababu sioni anayefanya.
Hayupo.
Hayupo.